Kuna wakati mwingine kunakuwa na changamoto zingine ambazo inawezekana nyinyi mnahusika hapo ofisini, pengine msijue. Gari inaweza ikaondoka alafu ikaonekana dereva pengine asiwe kwenye utulivu unaostahili kama wa dereva. Sasa hicho kitatuletea shida baadaye, na tunachoomba yasitokee ndani ya mkoa wetu, lakini hata kutokea nje ya mkoa wetu inawezekana jamaa zetu wamo kwenye hiyo gari, japo ni nje ya mkoa wetu. Kwa hiyo tunaweza kulinda ndani ya mkoa wetu kusitokea tukio hilo, lakini inatokea tukio, gari iko Singida, wako jamaa zetu kwenye hilo gari. Sasa changamoto zinazokuwepo ni kuna baadhi ya madereva ambao pengine hawapati muda wa kupumzika. Hilo afande, mimi nadhani wako wengine ambao tunazungumza kiurafiki. Bwana wa matajiri bwana, muda wa kupumzika utaupata. Sasa huyu tunategemea aendeshe masaa 8 kweli, na akishachoka lolote linaweza likatokea. Wakati leo nakuja, nadhani nilikuwa nimeingia wapi, karibu mlima wa Simba mle ndani. Wakati dereva namuuliza, huyu jamaa vipi, kasinzia nini? Alafu karudi kwake. Sitaji taja basi gani niliyokutana naye. Yaani alihama kabisa. Sasa nikamwambia amesinzia nini? Alafu akashtuka karudi. Lakini anasema masuala mengine inawezekana ni uchovu maskini. Inawezekana jana kupata nafasi ya kupumzika, alafu anaambiwa ondoa gari. Na wakati mwingine tulikuwa tunaambiwa inaweza katokea gari ya kuwa na madereva wawili, yuko huyu mmoja, unaondoka naye hapa, mnaitafuta Morogoro, yeye mwenyewe kakomaa, huyu mmoja. Ama huyu amepata dharura, ama anaumwa, ama hayupo. Sasa mmoja anakomaa. Sasa swala lile kwa upande wenu nyinyi ni swala kulikodolea macho, kwa sababu kiliacha inawezekana likaleta madhara. Swala kuwa barabarani kwa muda mrefu liko jambo linalotokea si katika miujiza, hapana. Kunapotokea mazingira ya uchovu kwa dereva anayeendesha gari, tukio la ajali, maana wataalamu naona kwenye maandishi, tukio la ndani ya sekunde 3 inawezekana kama ni basi ni nyanga nyanga, kama watu wameshakatika miguu katika miguu, ni kitu akihitaji dakika sekunde hizi 3. Sasa huyu akichoka huyu inaweza ikawa changamoto. Sasa inadhani itakuwa ni vyema, bahati nzuri kukaa kwa style hii inatusaidia wakati mwingine tukishakaa kwenye makampuni kwa dereva ndani, kesho ndio mnaondoka bwana, wewe mbona hujapumzika bwana, nenda kapumzike bwana, kesho wewe unaanzisha saa 9 bwana. Lakini kama mtu tutakomaa naye minti pale au si wapi liquid pale mpaka saa 8 saa 9 ndo anatoka, alafu ndo anaanza asubuhi, jambo ambalo si salama. Kwa sababu haya tunayozungumza, mimi mwenyewe nimewahi kusafiri, nimesafiri na nadhani nilipofika maeneo fulani, nadhani ni Majuna Fandaraba, nadhani ndio nilimpigia simu, nilikuwa namtafuta DTO wa Muleba, nikamwambia bwana, hii basi inaikuja bwana, kama dereva kama anarembua hivi. Sasa nasema hii kurembua ni macho au ulevi? Bahati nzuri yeye akawasiliana na watu wa Muleba, Muleba twende kituoni. Kuingia kituoni kukamatwa pale, yeye anasema kwamba macho yangu ndio kurembua, sijalewa. Ile tumepanda basi, anawaambia wenzake, maana mimi hawanijui. Wakasema sisi tumepona bwana. Du. Kama wangetupima sote, hata wenzetu Fresa waliotangulia wasingetoboa. Sasa wanazungumza, mimi wanijui. Nimekaa nyuma yao. Mwingine akasema sisi tumeondoka mingi sisi saa 9 za usiku ndio tumeachana usiku saa 9. Sasa yale yanazungumzwa ukisikia unaanza kuwa na mashaka. Sasa inawezekana madereva wetu huko pengine yale yakajitokeza. Tungetaka katika mkoa wetu pengine tukipata nafasi kama hii tukizungumza haya wakayapata, ni rahisi sana kukaa nao. Kampuni ikifika madereva wao wamepumzika, wameondoka katika muda unaotakiwa. Bahati nzuri nadhani utakuwa umezungumza swala kasi. Unajua tena jana uliona majuzi kwenye kikao tunazungumza hawa wanaojaribu jaribu hatua. Bahati nzuri sijui mara ya kwanza ndio umekutana nao si vipi? Ha?
Hawa mara ya kwanza, mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Ndio wanaona sura yako sasa. Huyu ndo RTO wetu huyu. Likitokea lolote tunamwangalia huyu. Lakini kama mnavyomuona huyu ndugu zangu, inawezekana wakati mwingine tukaanza maana wengine tumeshazungumza hapo, tunajuana huko, tumeshazungumza. RTO mbona anaonekana mkali huyu? Tunazungumza, tunajuana, wengine sitaki kunyosha vidole, tumo humu ndani, tumeshazungumza. Tena mnaniuliza mimi hapa. Bana RTO mbona huyu mkali?
Sasa wengine mtakutana naye, maana swala mwendo kasi hamtakula sahani moja. Kuna watu watapelekwa mahakamani, kuna watu watafungiwa leseni. Sasa hivi unaona kuna uhakika wa leseni, unajua kama mtu ambaye ana sifa bwana, asituendeshee abiria wetu bwana. Haya makando kando haya, tunaamini wamejipanga vizuri, tunadhani mkoa wetu tutabaki salama, lakini vyema katika umoja wetu huu wa kuhakikisha kwamba tuko salama, naomba muendeleze hilo. Nyie ndio wamiliki wa mabasi, tunaangalia nini? Tukiangalia Happy Nation tunamwangalia nani? Abudi ni nani? Nani? Arusha ni nani? Ndio hiyo Fresta ni nani? Tunamwangalia mtu aliyoko hapa.